Karibu tena mtazamaji, unatazama makala ya Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia unyonyeshaji. Wewe binafsi umeathirika vipi baada ya kurudi kazini na bado unahitaji kuendelea kumnyonyesha yule mtoto? Huwa unatumia mikakati gani kumwezesha yule mtoto au kuweza kupata yale maziwa? Nilikukatiza kidogo tulipoingia madukani. Ulikuwa ukisema kwa wale ambao hawana fridge, wanahitajika kufanya nini? Tuseme uko kazini pale 8 hours ama pale nyumbani kama yale maziwa ukarudi nayo ufanyie nini? Labda mtoto alikuwa na mengine au unataka kumnyonyesha yale baadaye.
Asante. Sasa kama vile nimesema, kuamua kunyonyesha mtoto, kulisha mtoto wako maziwa ya mama, maziwa yako ni jambo la kuamua, na tukishaamua tunaweza weka mikakati hata ikiwa haitakaa kama ni very convenient. Kwa mfano pale nyumbani tuseme umeshinda kazini, umekuja na maziwa, hauna fridge. Kwa kawaida hata tukitaka kuweka kitu iwe baridi, tunaweza weka kitu kwa maji baridi. If you ukishika yale maziwa kwa container ukayasimamisha kwa container ambayo ina maji baridi, itasaidia kuweka hiyo temperature ikue chini kama hatuweki kwa muda mrefu. Njia ingine kwa kawaida najua tunaambiagwa kama hauna fridge, hata ni chakula umepika, ukiweka hata kwa floor, you know floor huwa ni baridi, kwanza hizi za tiles na concrete.
Na baridi.
So pia unaiweka pale chini itaweza kukawia kuliko kama umeiweka pale karibu tuseme na dirisha mahali kuna joto ama karibu na mahali mtu anapikia. So kuna njia tofauti. Niseme hivi, kuna wagonjwa ambao huwa tuko nao wako na ugonjwa wa kisukari na ile dawa wao hutumia ya insulin huwa inahitaji temperature ya chini.
Naam.
Kuna njia kama ile tunasemaga kutengeneza fridge, hata kama ni ya charcoal, makaa, ukiweka maji unaweza tengeneza container alafu unasimamisha ile container ya maziwa. Haya yote tukifanya, manake zingine huenda zikakaa kama si safi, na pale mbele nimetaja nikasema usafi ni muhimu.
Usafi.
Kwa hivyo kwa kutenda hayo yote ni kujaribu kuhifadhi maziwa, lakini tusisahau usafi, manake mtoto mwili wake ni mdogo. Tukimnywesha maziwa ambayo yanaweza pitana na uchafu, inaweza kuwa athari kwake. Kwa hivyo kama wazazi, na wacha nisiseme mama peke yake, manake hata baba ni mzazi.
Naam. Hata nilikuwa nauliza hapa nafasi ya wanaume ni gani katika hili?
Haya, nitakuelezea.
Naam.
Kuna mengi, mojawapo ni kuhakikisha kwamba tuko na huyu mtoto. Mungu hajatujalia bado, hatujapata fridge, lakini tutapata baadaye. Kwa sasa mtoto wetu tufanye vipi? Na Zubeida, wacha niseme, mtoto akizaliwa siku za tangu kutunga mimba, siku za kwanza 1000 mpaka afike miaka 2 ni fursa ambayo ni ya kipekee, haitawahi patikana tena. So ninahimiza wazazi tuende out of our way, tujaribu kufanya ile inahitajika, tupee mtoto wetu mwanzo mzuri. Manake tukimiss, hata baadaye uje ubarikiwe na fridge na freezer na kadhalika, huwezi ukarudia yale maisha ya yule mtoto.
Naam.
So ni kuhimiza tu wazazi tuamue, tupatie watoto wetu mwanzo mzuri. Ni muda mfupi, si muda mrefu. Huu wa maziwa peke yake is up to 6 months.
Naam.
Actually tunahesabu siku 180 peke yake. Hapo ukifaulu unakuwa umempea mtoto wako mwanzo mzuri. Baadaye sasa utaweza kuchanganya mtoto ale chakula, ukija umnyonyeshe, mchana ukamue, manake usipokamua tumesema maziwa yatapotea.
Naam.
Yes.
Na Joyce, wewe binafsi kwa sababu umekuwa pale kazini vile ambavyo umetueleza uliathirika, unadhani mwanamke ambaye amejifungua na amerudi kazini anahitaji mazingira ya aina gani? Na je, waajiri kweli wanaelewa hilo? Kuna wamewekeza katika kufaulisha hilo?
Mama ambaye amejifungua anahitaji kupewa wakati na muda, hasa wakati amejifungua. Mara mingi unapata tukiwa kazini tunapewa miezi 3. Nitakuwa na mtoto wangu kwa hiyo miezi 3, na wakati nitakapomaliza ile miezi 3 nitarudi pale kazini. Utapata waajiri wetu wengine hawaelewi.
Yeye haja yake anaona tu ile kazi. Lakini huyu mama ambaye ametoka kujifungua amerudi kazini, anastahili kupewa nafasi mahali pale kazini.
Mm.
Kwa kazi ambayo alikuwa anafanya, anaongea na mwajiri wake, anamuelezea, ndio nimetoka nyumbani, nimejifungua, nimewacha mtoto wangu mchanga ambaye ananihitaji na mimi pia namhitaji.
Mm.
Akiwa mahali pale kazini, anastahili kupewa muda wake wa kunyonyesha huyu mtoto wake. Lakini utapata saa zingine huu muda wakati mwingine haupatikani kwa sababu mwajiri wangu haelewi yale ninayopitia.
Mm.
Na wakati nitakaa chini na yeye nimuelezee niko na mtoto mdogo, utakuwa ukinipatia wakati wa kwenda kunyonyesha.
Mm. Mm.
Utapata wakati mwingine itakuwa ni shida kwangu na mwajiri wangu.
Mm.
Lakini kama anaweza elewa, atenge mahali. Mimi kama mama ambaye nimetoka kujifungua, nimerudi kazini kwa ile miezi yangu 3, anaweza tenga mahali, naweza kuja na ule mtoto wangu mahali pale.
Mm.
Wakati nipo kazini, napewa wakati wa kwenda kunyonyesha ule mtoto.
Mm.
Na wakati nimenyonyesha ule mtoto, utapata pia mimi nimesikia pia mimi niko na uhuru, kwa sababu kama ni hiyo matiti pengine silikuwa na maziwa mengi, nimeenda nimelilizi, sasa ile maziwa sina, ninajisikia niko free, nitaweza kuendelea na kazi nyingine.
Naam. Mm. Naam.
Na mtoto wangu pia hatateseka na hatapatiwa chakula kingine, nitaweza kumnyonyesha kwa hizi miezi 6.
Na kwa sababu ametaja kuhusu namna ya kumnyonyesha mtoto na kadhalika, na ndio sababu tuko na Baby Mary hapa ili pia tujifunze namna ya kunyonyesha mtoto vile ambavyo umetuonyesha namna ya kukama, namna ya kumnyonyesha yule mtoto. Na kuambatanisha na hilo, kuna swali moja limetutatiza kama wanawake tunapojifungua. Oh, usile chakula fulani, ukila oh, mtoto atapata gas. Oh, ukila chakula fulani utapoteza maziwa. Chakula ambacho tunakula pale nyumbani au kubeba kazini kina mchango wowote katika kiwango cha maziwa ambacho mzazi anapata? Na kuna vyakula ambavyo unastahili kujitenga navyo. Nakwambia kama kuna pesa tunatumia ni za kununua oh, cookies, oh, maziwa speciali, oh, sijui seeds, sijui gani chia seeds, sijui nini.
Chia seeds.
Hivyo vitu hufanya kazi.
Hilo swali ni swali nzuri. Manake wazazi wengi wana, especially young mothers, wajua hii tunaita ni information age.
Mm. Mm.
Basi information imejaa.
Mm. Naam.
Lakini ukweli ni kwamba kimaumbile, vile Joyce alisema hapo awali, kila mama aliye na matiti anaweza kunyonyesha.
Mm. Mm.
Yale maziwa kutengenezwa huwa ni kazi ya hormones. Wote tunafahamu hormones.
Si chakula.
Si chakula, ni hormones.
Mm. Mm.
Ni kwamba ni hormones ya kwanza, ya pili ni mtoto kunyonya kwa matiti.
Mm.
Manake hiyo system, niite system, inaanza wakati mtoto anashika matiti akinyonya, alafu jumbe zinaenda vile tu tunajua mwili ukishika kitu moto, for example, jumbe huwa inaenda mpaka kwa brain na ubongo unakwambia utachomeka, toa mkono.
Mm. Naam.
So in the same way, mtoto akianza kunyonya, jumbe inaenda kwa ubongo. Ubongo kuna mahali inalenga, manake mwili is an organized system.
Mm.
Ikifika hapo inatoa message ambayo inakuja kwa matiti. So hiyo ni message ya return message.
Naam.
Alafu ikifika kwa matiti kuna mahali inalenga cells ambazo ni za kutengeneza maziwa. So hivyo ndivyo maziwa hutengenezwa.
Mhm.
Baadaye maziwa mtoto akinyonya yanatoka. Nimesema kama hanyonyi wakati huo, mwili uko in such a ways that kuna mishipa ambayo ni mipana inaweza beba maziwa, na ndio huo unaona mama kama amejifungua matiti ikijaa maziwa inajaa, inajaa, ina expand mpaka inauma.
Inauma. Mm.
Kwa hivyo mwili umeumbwa hivyo.
Mm.
Si ile chakula mama atakula ambayo itafanya maziwa itoke. Na ninajua nikisema hivyo, kuna vyakula ambavyo watu husema oh, hivi vinafanya maziwa iteremke. Really Umuhimu wa mama kunywa uji na kukula njahe kama anatoka wapi, kukula sijui mrenda, sijui chakula vipi, ni kwamba mama apate afya.
Na uji ile ya kienyeji.
Manake ile kazi ya kutengeneza yale maziwa inatoa madini kutoka mwili wa huyu mama. So ni muhimu mama akule vizuri ili aweze kurudisha, kureplenish, sababu kesho pia maziwa yanahitajika. Lakini mmoja ya muhimu ni kwamba mama anafaa kukunywa fluids. Na ni fluids, si maji plain, lakini viwe ni vinywaji ambavyo vinaweza kuwa na madini ndani yake.
Naam.
So hiyo ni muhimu sababu maziwa pia tunajua maziwa ya mama 97% ni maji. Ni maji, na ndivyo huwa tunasema hata kama uko wapi, joto ni kali, mtoto ana sweat, wewe una sweat, bado akinyonya tu anapata kupata kiu kukatika, manake maziwa ina maji mengi lakini pia ina madini. So nielezee wa mama hivi, hakuna ile chakula specific per se ambayo ukikula hii maziwa inatoka. Nimeona wamama wanasumbuka, wanaambiwa jaribu hii biskuiti, jaribu gani, lakini kama
Na hii kunywa chai za chocolate na kadhalika.
usikunywe majani hizo, kuna maagizo kama hiyo. So ya kwanza tumeelewana, kutengeneza maziwa ni mtoto kunyonya na mama kurelax na kuwezesha hiyo process kufanyika. Ya pili, maziwa kutoka inatoka kama mama amerelax, nilishasema hivyo. Sasa kuna vinywaji kwa ajili ya maziwa ya kutosha. Mtu yeyote ukiwa hukunywi maji, mwili hukaukiwa na maji. So hata yale maziwa huenda inaweza kuwa changamoto.
Naam.
Lakini kabla ifike hapo, mwili umeumbwa in such a way that primary thing ya mama anayenyonyesha ni kutengeneza yale maziwa. So kama hakuli sijui calcium, calcium inatolewa kwa mwili wake. Ndio utakuta wamama tukifika miaka ingine mgongo au miguu au meno, sababu calcium haikuwa inatoka. So ni muhimu wa mama wakule vizuri. Ya pili, kuna vyakula ambavyo the compounds ndani ya vyakula ambavyo zinaweza pita zifike mpaka kwa maziwa. For example, utasikia kama mama anakula caffeine, vitu viko na caffeine kama coffee ama majani, inaweza pita ikaenda kwa maziwa. Kama si kiwango kikubwa, hata kwa udogo inaweza ikabadilisha taste ya maziwa. Na utapata saa ingine mama atakula kitu ama akunywe kitu, mtoto akinyonya analia, anakataa kunyonya, labda maziwa yamebadilika.
Naam.
So ni muhimu, lakini hiyo hakuna standard, Zubeida. Watu na mili ya watu ni tofauti, ni tofauti kama tulivyo tofauti. So ni muhimu kwamba mama akiobserve kitu chochote ashauriane na daktari wake aweze kuelezewa.
Naam.
Kwa kawaida mtu yeyote akikuja kuniongelesha breastfeeding, nitamuuliza nielezee jana ilikuwaje, is this hivi ndivyo unafanyaga kila siku, na tunajaribu kulocate ni nini kimebadilika.
Na kwa sababu naona muda karibu unatupatia kisogo, tueleze pia kisha nirudi kwa Joyce namna ya kumnyonyesha mtoto. Kwa sababu mara nyingi unasema oh, maziwa hayatoki, tunakuwa na stress, tunakuwa wagonjwa kwa haraka haraka, kwa sababu tuna kama dakika 4 hivi kabla tuhitimishe kipindi.
Sawa sawa. So katika hiyo kunyonyesha kuna jinsi, niseme kwamba kunyonyesha si kunyonyesha tu, kuna vile inastahili. Kuna mambo mawili, kuna vile mama anapakata mtoto like kushika, na ndio nitaanza nayo.
Naam.
So ya kwanza, kama mama anashika mtoto, tunasema ashike mtoto, asupport kichwa ikue kwa elbow akiwa mtoto mdogo, alafu hii mkono ishike hapo so that uti wa mgongo wote umekuwa supported. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, huo mwili uwe straight. Kwa hivyo isikuwe mtoto amejikunja. Unajua unaweza support lakini huo mwili unafaa kuwa straight.
Naam.
Ya tatu, huu mtoto akaribie mama na ageuke up face mama, tunasemaga tummy to tummy, tumbo ya mama tumbo ya mtoto ziangaliane. Ya nne, atakapokuwa anaenda kunyonya anafaa si kuweka matiti kwa mdomo. Saa ingine naona wamama wananifurahisha, mama anataka ni kama anasindilia matiti kwa mtoto. Unafaa uonyeshe hapa juu kwa pua ili mtoto afungue mdomo ili aweze kushika vizuri. So positioning hiyo ni muhimu sana. Niseme hivi, mkono wa mtoto usikue hapa. Ukiweka mtoto hapa inakuwa na distance. Mtoto atashika, lakini atashika titi peke yake. Jipatie siku mbili, umecrack. Siku mbili mama amecrack.
Ukicrack ile uchungu inatoka hapo, acha tu. So ni muhimu huu mkono unakuwa chini vizuri, be careful ili mtoto akaribie. Haya, muda kama huu wa baridi, mtoto kafungwa na sholi na blanketi na kitu gani, mtoto ako huku, huku ni mablanketi. Kama kuna distance, ujue mtoto hatashika matiti vizuri, so tutoe distance. Tunasema wakati wa kunyonyesha, si mtoto anyonyi kila saa, toa tu mashol mshike. Haya, kushika, nimesema mtoto afungue mdomo kubwa, na tunasemaga fish mouth, mdomo wa samaki ni wide open like this. Alafu pande ya juu matiti kawaida ina black area, pande ya juu ikuwe mingi iko juu kuliko ya chini. Mdomo mtoto ainame kidogo hivi, akae ni kama ameinama, ili pande ya chini ndio ameshika sana. Alafu tukitoka hapo kuna kusupport mama asifanye makasi. Nasikia kwa mama akisema we pimia mtoto maziwa, hiyo pia si right. Ukishika hivi unaivuruta na mtoto unajua kusuck ni kusuck, atavuruta ile tit na utakatika. So pia kusupport, tuna support kivipi? Kihivi.
Naam.
Alafu hii kidevu inafaa ishike matiti. So ukiinamisha hivi mtoto hata block mapua, nasikia mama sijui fungua nini, hata block.
Naam.
Kitu ingine ya muhimu, wacha tu niseme, mama asiweke mtoto kwa mapaja. Can you imagine mimi nikiwa na mtoto kama huyu atanyonya, si inabidi ni name hivi.
Iname.
Mama umetoka maternity, mgongo utauma.
Naam.
Tunasema inua mtoto, let the baby akuje kwa mama.
Naam. Joyce, kwa ufupi sana, wito wako ni gani kwa wale wafanyakazi na wale waajiri, hasa kwa wanawake ambao wanarudi kazini?
Wito wangu sana nikiwa mahali pale, mimi ni kama nitasema mshauri wao, kwa sababu kama sasa tuko na hawa young mothers na utapata wanarudi pale kazini. Wakati unarudi pale kazini ni mzuri unapanga mtoto wako vile utamwacha, na ningependa kuwaambia wengi wanasema wakati wa kukamua matiti maziwa haitoki, lakini tumeambiwa ukijiachilia vizuri, ukamue maziwa yako vizuri, itakuwa mzuri na utaweza kuachia ule mtoto wako.
Naam.
Na ukifika pale kazini pia ni mzuri pia upunguze stress.
Naam.
Na ukipunguza stress, maziwa yako itakuwa ikitoka, na utafute tu mahali utakapokuwa unaenda unatoa ile maziwa yako, unakamua vizuri, unaekea mtoto wako vizuri, na ukirudi nyumbani utapatia mtoto wako na ataweza kuendelea nayo.
Mary, tunapomaliza bado ukiwa hapo kwa kushika mtoto, kuna mara nyingi tunaambiwa oh, watoto wanapata colic na kadhalika. Colic inatokana na chakula au ni namna ambavyo unamwonyesha yule mtoto? Kwa ufupi naomba kwa sababu ya muda.
Colic inatokana na mtoto kumeza hewa. Sana sana ni kulingana na vile ameshi. So niambie wazazi, ukisikia mtoto ameshika matiti alafu anatoa sound, hiyo haifai.
Na sasa ndio tunafikiria maziwa ndio mingi.
Hivyo anasema hivyo anameza hewa na itamuuma. So colic huwa ni uchungu ya hewa wakati ina navigate huko kwa matumbo ya mtoto. Jinsi ya kumanage pia sio kupatia grip water na kupatia Bonisan na kadhalika. Jinsi ya kumanage ni kumassage tumbo. So kuna njia tofauti, ingine mtoto unaweza mshika hivi, bora una apply some pressure kwa tumbo, inasaidia kuachilia hiyo hewa. Ya pili, kuzoea, iwe uzoefu. Kila mama ukinyonyesha, jaribu kusaidia mtoto kuwind, kuteuka, kutoa ile hewa. So unamshika hivi kidogo, kuna pressure kwa kifua hapa, wababa ndio wanaingilia Zubeida. Kifua ya wababa wajua ni ngumu kila wakati. Akishika hivi akimassage kidogo polepole, mtoto atatoa ile hewa. Ingine inaweza kuwa unashika mtoto hivi, paja, hii mkono iko kwa tumbo kidogo una rub, hiyo inasaidia mtoto kupata relief. Ama hata kushika mtoto kwa mguu. Sometimes ni vizuri ukashika mtoto akarelax. Be careful of course kakiwa kadogo, alafu just make sure unafanya massage ya polepole, mtoto ataweza kupata relief. So colic si ya kupatia grip water, si ya kupatia Bonisan, ni vizuri. Madaktari wanasema wale tunafanya na wao hizo vitu zina alcoholic level, so kidogo mwili inakaa kama imerelax, lakini after some time ataanza kulia.
Naam.
Asante sana. Kwa sababu ya muda hatutaendelea sana, lakini ndio siku zinaanza, hata hazijaanza, zinaanza kesho. Tuna takriban siku 7 kuelimisha umma kuhusu masuala haya, na bila shaka tukipata muda zaidi tutakuwa tukiwaalika mje mtufunze, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo tunastahili kuyazingatia. Hapa kwetu tuna bahati, tuna eneo speciali, tuna redio, fridge, viti, recliner nini, eh? Ndio sababu tunafurahia wakati ambapo waajiri wanawekeza katika kuboresha mazingira ya wanawake wanaonyonyesha, na tunatumai kila mmoja ataiga mfano huo na kuwekeza. Lakini tunasema asante sana kwa muda wenu, tutawaalika wakati mwingine, sio? Namuona Maria wa Atwoli yuko tayari na taarifa za KTN leo, atakuwa akikujia muda usiokuwa mrefu. Tumekuwa naye Mary Kimani ambaye ni mtaalamu wa lishe bora katika Action Against Hunger, na vile vile tumekuwa naye Joyce Wairimu Kanyosi ambaye ni mtaalamu mhudumu wa kujitolea ambaye anahamasisha wanawake kuhusu umuhimu wa kunyonyesha. Asanteni sana kwa muda wenu. Baby Mary, bye. Mary mwingine anakuja studioni muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.